Bwana wangu.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye nguvu, tena Mungu mwenye mamlaka, Mungu ambaye tunakutafuta tukawe karibu na wewe, Mungu unayetenda makubwa yale ambayo hatuwezi kuyatenda, yale ambayo akili zetu hayawezi kuyafikia, wala uwezo wetu wa kimwili hayawezi, ndiye unayafanya peke yako. Tunakukimbilia peke yako Jehova, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu unayefanya makubwa sana. Asante Mungu wa baraka tele. Umetuamsha tukiwa wenye nguvu na afya, umetuleta katika hema yako kukutania. Tumekutanika mahali hapa kwa ajili ya ukuu na uweza wako. Kaonekane Mungu katika maisha yetu. Sema na maisha yetu Jehova. Kambariki kila mmoja aliyekukimbilia asubuhi ya leo. Mungu, asante kwa ajili ya wote wanaotusikiliza majumbani, wanaotusikiliza kila mahali. Mungu, kaonekane katika maisha yao. Tunaachilia baraka, tunaachilia nguvu, tunaachilia uweza, tunaachilia uwepo katika maisha yao Mungu. Katende makubwa, katende miujiza, kalete uponyaji kwa walio wagonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye nguvu na mamlaka ndiye Mungu tunayekuita asubuhi ya leo. Nenda ukaseme na maisha yao, nenda kabariki kazi za mikono yao, nenda kaponye afya zao. Roho ya uponyaji ikapite. Walioko majumbani wanaumwa, Mungu kawaone, kawainue vitandani mwao. Walioko mahospitalini Jehova, waliokata tamaa kwa jinsi yoyote, kauishe ufahamu wao, karudisha ufahamu wao, rudisha nguvu ya kutafuta Jehova, wakaone kwamba Mungu hawatarudi nyuma, watazidi kusonga mbele, kwa sababu wanakutumainia na kukupenda wewe Mungu peke yako. Kaguse maisha yao Jehova, katika jina la Yesu. Roho zote mbaya, hila za kuzimu tunazikataa na kuzingoa katika maisha ya watoto wako Mungu mtakatifu. Nenda kalete baraka, kalete miujiza kwao Mungu mwema, kaonekane kwenye maisha yao, usiwaache hata mara moja. Kawatendee wokovu, kawatendee uzima, kawape amani, wakazidi kufuata wewe peke yako, wakuishie Mungu mwenye nguvu, tangu sasa na hata milele. Amen.
Yes, hallelujah. Muongezee tena Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Hallelujah. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe Bwana.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Oh, oh, rafiki katika natembea. Oh, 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 Bwana, Bwana, rafiki, rafiki katika
Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
natembea, natembea. Huyu Bwana, huyu Bwana, rafiki, rafiki
Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja
katika natembea, natembea. Oh, pamoja, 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 Ya juu. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe. Pamoja, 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 pamoja. Mwinulie tena Yesu makofi ya juu namna hii. Wamama, ongeza vigelegele kwa Bwana. Che, che. Oh, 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 oh. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni, niingie na wewe, niongoze, niongoze, mbele, mlangoni, mlangoni, niingie, niingie, niongoze, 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 yeah, yeah. Mlangoni, mlangoni, niingie, niingie, oh, pamoja, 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 hey, pamoja, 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 pamoja. Mwongezee tena Yesu dhabihu ya makofi. Wamama, ongeza vigelegele kwa Bwana. Chi, chi, chi. Ongeza tena juu zaidi. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Oh, oh. Hey, pamoja, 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 hey, pamoja, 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 hey, pamoja, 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 hey, hey. Oh, na wewe.
Haleluya. Haleluya. Mwongezee tena Bwana Yesu makofi na vigeregere kwa asubuhi ya leo. Haleluya. Nyanyua mikono yako juu ya kichwa chako, mpe tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Jehovah is your name.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Jehovah,
Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Jehovah is your name.
Jehovah, Jehovah
Jehovah
is your
your name.
Jehovah is your name.
Jehovah
Is your name.
your name.
Jehovah is your name.
Jehovah
Is your name.
your name.
You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Jehovah is your name. Is your name. You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great in battle. Jehovah is your name. Is your name. Oh, you are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great in battle. Jehovah is your name. Is your name. Hey, you are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great in battle. Jehovah is your name. Hallelujah, Jesus. Hey, you are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great in battle. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Oh, you are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great in battle. Yeah. Hallelujah. Mighty warrior. Great in battle. Jehovah is your name. You are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Jehovah is your name. Hallelujah. Is your name. Everybody sing, you are mighty warrior.
Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name.
Great in battle. Jehovah is your name. Is your name. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo
Maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi.
yaliyotoka humo unisafi, unifanya maji hayo
Maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi.
yaliyotoka humo unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Sema maji hayo hayo yaliyotoka bavuni mwa Yesu
Maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi
unisafi na dhambi, Sema tena, maji hayo yaliyotoka huko, unisafi na dhambi, unifanya kwa kazi zote pia sitimizi, nijapofanya nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sema maji hayo yaliyotoka unisafi, unifanya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu tena. Ni asubuhi ya ajabu ambao umetuamsha wenye nguvu na afya, unatupa zawadi ya uhai na unatuita tena kwa neno lako. Ninakusihi ubariki kanisa, wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia pote duniani. Roho wa Mungu ukapate kuwahudumia na uwepo wako ajabu. Asante kwa ajili ya siku ya Alhamisi hii takatifu. Maneno yako na nguvu yako ya kimbingu ikapate kutuimarisha, e Bwana. Basi uwabariki watoto wako waingiapo na watokapo, na utukufu na utiisho wako ukae pamoja nasi. Upende kusema nasi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Wapendwa, leo ni Alhamisi kuu, Alhamisi ya kipekee sana katika juma hili takatifu. Hebu imba pamoja nasi korasi hii tunapotafakari sana juu ya Kwaresma na matokeo yake katika mioyo yetu. Haleluya.
Futa dhambi zangu, futa dhambi zangu, hasira, haleluya, machubuko, hata niyawaze vyema rohoni mwangu, niyawaze vyema, vyema rohoni mwangu. Sema tena, niyawaze vyema, niyawaze vyema rohoni mwangu. Futa dhambi zangu Yesu, ninakuomba Bwana, kwa damu yako Bwana. Haleluya. Oh, hasira, oh, hasira, haleluya, masumbuko, hata oh,
Keti katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha ninyi nyote nyumbani mwa Bwana alfajiri ya leo katika ibada ya Morning Glory, na siku hii ya kipekee sana, siku ya Alhamisi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi ambao pia mmepata neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Nafikiri watu wengi leo walifikiri kama hutakuwa na ibada ya asubuhi. That's why naona hakuna watu wengi sana, lakini nafikiri wengi walifikiri hatakuwa na ibada ya asubuhi. Lakini nawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii na wale wanaotusikia pia kwa njia ya radio. Kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, acha nilete matangazo machache. Kwanza ni nakumbusha juu ya ibada ya leo. Ibada ya Alhamisi ni siku ya kipekee sana ambayo sisi Wakristo wote duniani tunapata nafasi ya kukumbuka siku ya kuwekwa kwa chakula cha Bwana, sakramenti ya meza ya Bwana. Na ni siku ambayo Yesu alikaa pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo ibada ya hapa leo itaanza saa 12 kamili jioni. Na tunamshukuru Mungu katika ibada hiyo tutakuwa na maombi maalum, lakini pia tutakuwa tukihitimisha katika siku zetu ambazo tumetembea nazo takribani siku 40 za neno la Mungu na kichwa kinachosema anwani yako. Na ninawakaribisha sana kujipanga mapema na kuweza kufika. Ibada itaanza saa 12 kamili jioni. Katika ibada hii pia utapata nafasi ya maombi, lakini utapata pia nafasi ya kutoa sadaka yetu ya shukrani ya pekee kwa matendo makuu na namna Mungu ambavyo amesema nasi katika zamu hii yote ya siku hizi 50 takriban. Na katika hili pia tumepata nafasi ya kipekee sana, na mimi nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kuwakaribisha na kuwashukuru wachungaji wa seminaristi kutoka katika seminari yetu na chuo kikuu cha theology kule Makumira. Nimewaomba hawa wachungaji kutoka timu ya wachungaji kutoka Makumira ili waweze kushiriki pamoja nasi katika huduma ya maombi ya kipekee sana katika ibada ya leo usiku, leo jioni, lakini pia katika kushiriki pamoja nasi sakramenti ya meza ya Bwana katika kutoa huduma ya chakula cha Bwana. Najua umati utakuwa mkubwa na tuna mchungaji mwingine hapa hayupo, lakini mchungaji Ruthi Mdoe. Sasa nitawaomba sana wachungaji, tafadhali msimame hapa. Hawa sio wale wa jana, hawa ni wa ibada ya asubuhi, sio wale wa jana Evening Glory. Kwa hiyo naomba msimame hapa ili muweze kujitambulisha. Karibuni sana. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha wote kabisa katika usharika wetu wa Kijitonyama, lakini katika ibada ya asubuhi. Tungempigia Bwana makofi mengi kabisa ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, hebu piga yanayoeleweka. Haleluya. Kwanza ninanyenyekea sana ndani yangu kuwashukuru wachungaji kwa kujitoa kwenu. Ni wachungaji wa misionaristi na wa theology kule Makumira, na wana kazi nyingi sana za kitaaluma, lakini wameacha vyote na wamekuja, na tunamshukuru Mungu tangu jana tumewapokea, na wote hawa tumelala nyumbani kwa mchungaji Kimaro, tumeamkia na kukaa kwa mchungaji Kimaro. Nina furaha kubwa pamoja na watumishi hawa. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha ili waweze kujitambulisha kwa majina yao. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Mchungaji Nathan Makenge kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Meru. Barikiwe sana.
Haleluya. Kwa majina Mchungaji Zabloni Mtui kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Roland Mushi kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Asanterabi Munisi kutoka Dayosisi ya Kaskazini.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Magwaya Willibrodi, Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, Sumbawanga. Asante.
Wachungaji, tunatumia fursa hii kuwakaribisha sana na tunawashukuru, asanteni kwa kuja, na niwakaribishe watu wengi mno katika ibada ile ya jioni. Kama wachungaji wameweza kuacha kazi zao za kichuo na kitaaluma na wakawa pamoja nasi, nitakushangaa Wewe ambaye utashindwa kufika siku hii ya leo jioni, ambako watumishi wa Mungu watahudumu hapa kwa sakramenti ya neno la Mungu, kwa sakramenti, kwa neno pamoja na kwa maombi. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Naomba mrudi pale mlipokuwa mmeketi na tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Jehova. Haleluya. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji hawa na ninawakaribisha sana. Na jioni tutakuwa na utaratibu mzuri. Wale ambao watakuwa wanafika kwenye ibada, wazee wa kanisa watakuwa wako tayari kwa ajili ya makaratasi yale ya maombi, kuandika mahitaji mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya sadaka maalum ambazo tunatoa shukrani maalum kwenye bahasha, ambayo pia wazee wa kanisa watakuwa na hizo bahasha wakati mnapoingia kwenye milango ya kanisa kwa ajili ya kujiandaa. Naomba uendelee kujiandaa kwenye maombi, lakini ujue pia kujiandaa kiroho kwa ajili ya kushiriki sakramenti takatifu ya meza ya Bwana. Wangapi wamenielewa sasa angalau? Haleluya. Na sasa ninawakaribisha katika darasa letu tena tunapoendelea kuhitimisha siku hii ambayo Mungu anatupa tena katika maisha yetu. Morning class. Hebu fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 50 mpaka wa 52. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41, tasoma mstari wa 50 mpaka wa 52. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 50 mpaka wa 52. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wanaoamini Biblia na waseme amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: kabla ya kuja miaka ya njaa, kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenati binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase. Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamuita jina lake Efraim, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Amen. Tutulie tuombe. Baba, asante kwa ajili ya saa na majira na wakati huu. Mungu wetu uliye hai, unayeishi na kumiliki, unayetawala na kuabudiwa na mataifa yote duniani, tunakuabudu asubuhi ya leo tena. Asante kwa sababu ya juma hili takatifu na Alhamisi hii ya ajabu, e Bwana. Asante kwa ajili ya ibada zote zinazofanyika na zitakazofanyika duniani pote, siku hii ya pekee mno uliokubali kutoa uhai wako kwa ajili yetu. Jehova, asante kwa sababu ya neno lako unalopenda liseme na mioyo yetu asubuhi ya leo. Ninawaombea watoto wako hawa walioko hapa na wale wanaotusikia kwa YouTube dunia nzima na wale wanaotusikia kwa redio mahali mahali. Bwana, useme na mioyo yetu asubuhi ya leo. Utubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, katika mada yetu ya siku kadhaa takribani 50 hivi ambayo tumetembea nayo inayosema your address, anwani yako, na leo tukiwa tunahitimisha katika ibada ya jioni, tumetembea katika mambo mengi na Mungu amesema nasi katika mada hii ya kitheolojia ambayo tumeiweka kama mjadala wa kitheoloji katika siku zote za Kwaresma. Nina furaha kubwa kwamba tunamaliza Kwaresma hii leo na kesho, na Jumapili tutakuwa na ibada ya mfufuko, ibada ya ufufuko ambayo ina matumaini mno katika maisha yetu. Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watheolojia mbalimbali ambao pia wamepata nafasi ya kutoa mada na kufanya presentation za kitheolojia katika haya. Na leo tunaendelea na kuhitimisha pengine katika anwani ya Yusufu, na tumezungumza mambo kadhaa katika anwani ya Yusufu.
Tumeangalia juu ya tia, yaani mambo ya msingi yanayohusiana na time, impact and address. Time, impact and address. Na jana jioni tumeangalia mambo kadha wa kadha, maono ya Yusufu, muasisi wa mashirika ya mifuko ya NSSF, PPF, sijui mifuko yote ya kijamii, kama mwanzilishi aliyesimama na kuwa na maono aliyopresent kwa dakika 3 na sekunde 20 mbele za Farao. Lakini leo tunataka kuendelea asubuhi ya leo na jambo jingine la kukamilisha, pengine si kwa umuhimu, lakini pia kwa kuangalia yale mambo ambayo ni ya msingi katika kitabu hiki au katika anwani ya Yusufu, katika historia ya maisha ya Yusufu. Na nipende kusema tu kwamba kitheolojia tunapozungumza juu ya maisha ya Yusufu ni maisha yanayofanana sana na maisha ya Yesu mwenyewe. Katika Agano la Kale tunaona kama taswira ya Yusufu na Agano Jipya ni Yesu mwenyewe. Katika Agano Jipya kuna taswira zinazofanana na mambo yanayofanana katika maisha ya Yusufu na Yesu. Nilisema hata kuanza kazi, Yusufu alianza kazi na miaka 30 na Yesu naye alianza kazi na miaka 30. Na nipende kusema mambo machache hapa ambayo Mungu wetu anapenda kusema nasi asubuhi ya leo. Yusufu aliposimama mbele ya Farao, Biblia inasema pamoja na mambo mengine, Farao alimuoza Asnat binti Potifera kuwa mke wake. Na ujumbe wetu asubuhi hii ya leo unasema Manase, Manase, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Na pale kwenye bracket tumeweka dakika 3 na sekunde 20. Manase, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Manase, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Biblia inasema baada ya Yusufu kutafsiri ndoto mbele ya Farao na baada ya kutoka mbele ya Farao, Biblia inasema Mungu alimsaidia akapata mke anayeitwa Asenati binti Potifera, na Biblia inasema akapata mtoto wa kwanza akamuita Manase. Akazungumza kutoka ndani ya kwamba mtoto huyu nitamuita Manase kwa sababu Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Manase, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Lakini Biblia inasema hivi, Yusufu anajaribu kuzungumza kwa jina la mtoto wake anayeitwa Manase. Ni kama aina ya kujenga madhabahu kwenye familia, lakini aliweka majina yenye maana katika majina ya watoto wake. Mimi nimefurahishwa na hii ya Manase. Na akasema Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Taabu ambazo Yusufu anasahaulishwa na Mungu ni nyingi. Kwanza alikataliwa na ndugu zake, aliuzwa kama mtumwa, alikuja Egypti. Alipofika nyumbani kwa Potifa, Biblia inasema alisingiziwa na kesi ya ubakaji na mke wa Potifa. Lakini baada ya kusingiziwa na kesi ya ubakaji haikuishia hapo, alipelekwa gerezani. Alikaa kwenye mateso ya magereza. Hakuna magereza ya starehe, magereza ni magereza tu. Na alikaa magereza miaka miwili, miaka mitatu pengine, manake baada ya yule aliyekuwa mnyweshaji kuondolewa, alikaa ndani miaka mitatu. Watheolojia watakwenda kuangalia zaidi umri ulio halisi, japokuwa umeandikwa kwenye Biblia baada ya kuondoka yule mnyweshaji, alipoenda kwa mfalme akamsahau Yusufu, alibaki zaidi kwa miaka miwili. Watheolojia wanakadiria huenda ikawa ni miaka mitatu alikaa katika hilo gereza. Na magereza ni magereza tu. Na alipouzwa kwa Potifa hakwenda kama houseboy, ni mtumwa. Houseboy ana mshahara, mtumishi wa nyumbani gardener ana mshahara, mtumwa hana mshahara. Ilikuwa ni taabu tupu. Pamoja na kwamba hana mshahara, lakini pia hawezi hata kuwa na uhuru kwa sababu ni mtumwa na ni mtu aliyeuzwa. Kwa hivyo alikuwa na taabu iliyomzunguka maisha yake. Lakini Biblia inasema ndani ya dakika 3 na sekunde 20 alizozipata mbele ya Farao, pale tunapozungumza juu ya time, impact and address, ndani ya dakika 3 na sekunde 20 Biblia inasema Yusufu alisimama katika zamu ya kutambua fursa na kuitumia, na ilimpelekea kusahaulishwa taabu zake zote mpaka anazaa mtoto anamuita Manase. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Akasahau taabu zake zote, na Biblia inasema akasimama mbele za Mungu akasema, no, huyu mtoto nitamuita Manase kwa sababu Mungu amenisahaulisha na taabu zangu zote. Sijui kama uliwahi kupita mahali ambako umefika ukaangalia nyuma, alafu unajiuliza, nilivukaje katika majaribu haya? Nilipitaje katika mapito haya ambayo ni magumu? Nilipitaje katika njia hii ambayo ni ngumu? Lakini Mungu akanivusha. Akasema, Manase, Mungu amenisahaulisha sio taabu kidogo, taabu zangu zote za Egypti pamoja na taabu za nyumba ya baba yangu. Mungu amenisahaulisha mateso yangu. Mungu amenisahaulisha taabu zangu. Mungu amegeuza mateso na aibu na fedheha ikawa heshima. Maana hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Haleluya. Biblia inasema Yusufu akasimama akasema, no, mtoto huyu wa kwanza, my firstborn, nitamuita Manase. My. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo, leo sifundishi, leo nataka nihubiri hapa. My God, nataka niseme hivi, Mungu ambaye alimsababisha Yusufu akasahau taabu yake yote, ninasimama kwenye madhabahu hii, acha nikuhubiria asubuhi ya leo ya kwamba Jehova ataiweka kazi kwenye mikono yako ambayo itasahaulisha taabu yako yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabibi na mabwana, ipo kazi ambayo unaweza ukafanya. Kuna kazi nyingi mtu anaweza akafanya duniani, lakini ipo kazi ambayo unaweza ukafanya na Mungu akaitumia hiyo kazi, haijalishi ni kwa muda wa namna gani. Miaka ya Yusufu ya mateso na magereza, miaka ambayo alitembea katika dhiki na taabu, miaka mitatu katika magereza, miaka sijui mingapi kwa Potifa, kutembea akiwa peku, akiwa mtumwa, akiwa anauzwa, amebebwa na Waarabu, anatembea katika hilo jangwa la Saudi Arabia, anatembea katika hilo jangwa mpaka kufika Egypt. Mimi nilipita hiyo njia, niliona namna ambavyo hiyo njia ni jangwa na mateso, na alipita kwenye hilo jabali la miamba akiwa peku, akitobolewa na miba, mtoto ambaye hakuzoea taabu, vazi lake amenyang'anywa na ndugu zake, anatembea katika taabu, taabu ya nyumbani, taabu ya kukataliwa, taabu ya kutupwa kwenye shimo, taabu ya kutembea barabara yenye jangwa, taabu ya kiu. Nani anampa mtumwa maji? Taabu ya kiu jangwani, taabu ya kusumbuliwa na mke wa Potifa, taabu ya kuitwa mtumwa, taabu, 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 taabu ya kutupwa gerezani kwa kusingiziwa. Lakini Mungu alitumia dakika 3 na sekunde 30 kuiondoa taabu. My God, my Lord. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Jehova atakusahaulisha taabu yako. Jehova na akusahaulishe taabu yako. Na mimi ninasimama hapa kwa siku hizi ambazo tumetembea takribani siku 40, ninatumwa na Jehova asubuhi ya leo kukuhubiria. Acha nipige kelele tu, acha nitoe unabii, acha Jehova atumie muda ulio chini ya dakika 3 na sekunde. Hatatumia miaka, hatatumia miezi, hatatumia karne. Ndani ya dakika 3 na sekunde 20, acha Jehova afanye jambo jipya. Nasimama madhabahuni pa Jehova, acha Bwana atende. Wako wapi washindi hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Manase, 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 Manase. Mabibi na mabwana, katika Pasaka hii ninapomaliza Kwaresma, ninaitakia dunia, ninasema na ulimwengu, ninasema na nafsi yako, na iwe Manase kwa jina la Yesu, na iwe Manase kwa jina la Yesu, na iwe Manase. Haya, sijawaona washindi wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hayo. Manase, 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 piga vigelegele, Yesu asikie. Haleluya. Mimi ninawatakia salamu ya Pasaka ya mwaka huu tunapoimaliza Kwaresma leo.
Manase kwa jina la Yesu. Kwenye familia yako Manase kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba yako Manase kwa jina la Yesu. Kwenye kazi ya mikono yako Manase kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako Manase. Hawako wapi wanaosema Manase? Wako wapi wanaosema Manase? Bwana akusahaulishe taabu yako. Bwana aisahaulishe taabu, taabu ya hasara, taabu ya madeni, taabu ya magonjwa, taabu ya misiba, taabu ya mahangaiko. Yupo anayenisahaulisha taabu yangu. Natangaza nyakati mpya kwenye maisha yako, nyakati mpya kwenye mipango yako, nyakati mpya. Manase kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. My, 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 my. Sijui kama mnanielewa. Mabibi na mabwana, nafanya conclusion ya somo hili ambalo tumetembea nalo linalozungumza juu ya anwani yako. Nafanya conclusion ya muhuri ya kwamba katika anwani yako yule Mungu aliyemsahaulisha Yusufu taabu akusahaulishe taabu zako zote. Atafanya kitu. My, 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 my. Wengine wanasema mchungaji, how long? How long will it happen? Ni muda gani ambao Mungu atatumia kunisahaulisha taabu yangu? Ngoja nikwambie, siku moja mbele za Bwana ni kama miaka 1000. Na miaka 1000 ya wanadamu ni kama siku moja mbele za Bwana. Kama alitumia dakika 3 na sekunde 20 kwa Yusufu, kwako atatumia atakavyo kwa jina la Yesu Kristo. Haitachukua miaka, haikuchukua miaka, haikuchukua miezi, haikuchukua karne, ilikuwa ni dakika 3 na sekunde 20. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie ni dakika 3 na sekunde 20. Bwana akitaka kusahaulisha taabu, hangaiki na miaka 50, sio karne, sio miaka 100, sio miaka 1000, sio miaka 70. Bwana atatumia muda mfupi to the maximum. Oh my God, my Lord. Wako wapi watu ambao wanasema huu ni wakati wangu? Wako wapi wanaosema huu ni wakati wangu? Bwana atanisahaulisha taabu. Bwana atanisahaulisha taabu. Ungeinua mkono wako, ungepiga makofi. Piga kama mbao. Piga Yesu asikie. Piga tena, piga. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mimi ninasimama alfajiri ya leo kama mtumishi wa Bwana na kama mchungaji, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ninawatangazia wote alfajiri ya leo na katika Pasaka ya mwaka huu, Manase kwa jina la Yesu. Manase kwa jina la Yesu. Manase, Manase, Manase. Hebu piga high five, watikise watu watano, waambie Manase, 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 Manase. Watu wakikuona walifikiria kwamba unaangamia, unaibika, walifikiri unauzwa na nyumba yako unadalaliwa. Ngoja nisimame niseme, na iwe Manase, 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 na iwe Manase. Pokea, pokea. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Magwaya, nategemea kufanya likazi langu la Manase. Yaani kuna dili moja nachomoka nayo, utaisikia ukiwa Makumira, itaandikwa title Maana. Wako wapi wanaonielewa hapa? Nasimama kwenye madhabahu hii na waambieni ninyi msimamao hapa na wale wanaonisikia pote duniani, mwaka huu kuna limanase lako linakutokeza. Kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wapo watu ambao watakuangalia, watakuuliza, hivi ilitokea tokeaje na hawa ng'ombe waliokonda waliotafuna kila mahali? Wewe utawaambia ni Manase, ni Manase, ni Manase, ni Manase. Bwana amenisahaulisha taabu yangu. Hebu piga makofi Yesu asikie. Piga tena, piga, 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 piga. Haya, ya, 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 ya. Hii ndiyo njia ya Bwana, haya ndiyo majira ya Bwana. Ndiyo, najua Mungu atanisahaulisha taabu yangu. Najua Bwana atanisahaulisha taabu yangu. Mtu mmoja aliandika hivi, jinsi Bwana atakavyoibadilisha taabu yangu sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni kwa hakika. Wako wapi watu wa Manase hapa? My, my, my Lord, my God. Acha ijulikane hivi leo, Acha watesi wako wajue Manase. Acha wale waliokung'onga wajue Manase. Acha wale waliokuuza wajue Manase. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Nakwambia hivi, wale waliotembea katika taabu hawatakosa changamko. Wale waliopita katika taabu, Isaya amesema hawatakosa changamko. Maana Mungu ana kusudi jema katika maisha ya kila mmoja aliyeko hapa. Biblia inasema ijapokuwa nimekuhuzunisha nitakufurahisha. Maana Mungu hapendi mateso ya mtu daima, wala hatafurahia mateso ya mwanadamu daima. Yeye atakufurahisha. Wako wapi watu ambao wananielewa asubuhi ya leo? Oh, inua mkono wako mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Oh, yo, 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 najua ya kwamba yeye ataibadilisha taabu yako. Najua. Ungewaambia Wamarekani weusi kuna siku moja wangeweza kuingia White House na mweusi apigiwe saluti katika taabu aliyopitia ya kubaguliwa kwa rangi, wasingeweza kuelewa. Lakini mchungaji mmoja alihubiri akasema, I have a dream. Martin Luther King Jr. Anasema I have a dream. Nina ndoto ya kwamba siku moja mabinti wangu hawa walioko hapa hawatahukumiwa kwa sababu ya rangi yao, lakini watahukumiwa kwa mujibu wa katiba ya nchi. Na watu waliona kama si sawa, lakini nataka nikwambie kwa sababu ya nguvu ya Manase, Bwana amewasahaulisha taabu yao. Bwana amewasahaulisha taabu yao. Na mimi ninasimama hapa nasema Jehova ataisahaulisha taabu ya Waafrika. Wako wapi Waafrika hapa ambao wananielewa sawa sawa? Mungu atabadilisha, Jehova atabatilisha ile taabu ya Waafrika, acha wakasahau. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, nataka kusema yupo aliyevaa taji ya miiba, yupo aliyetobolewa misumari, jina lake ni Yesu, aliyebeba masikitiko yangu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ndiye anayenitengenezea Manase. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Na salamu zangu za kumaliza somo hili la anwani hii, mabibi na mabwana, katika dakika 3 na sekunde 20 ya Yusufu haikuishia mahali. Alikuwa anatembea kama mtu ambaye anajua nimetoka kwenye taabu na sirudi kwenye taabu. Najua mtu anayesema Manase ni kwamba hana mpango wa kufilisika wala kufulia. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakuvalisha confidence, nyakati mbaya hazitainuka mara ya pili kwenye maisha yako. Wanaopokea ni hao wanaoweza kumpigia Jehova. My, my, my. Tukisema juu ya Manase, ni Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, na iandikwe kwenye maisha yako, na iandikwe kwenye familia yako, na iandikwe kwenye kazi ya mikono yako, na iandikwe, na iandikwe kwa mamlaka niliyopewa ya ubatizo. Ninasema na iandikwe Manase, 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 Manase. Wanaopokea ni hao wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Bwana akusahaulishe taabu yako yote. Jehova akusahaulishe taabu yako. Inuka kwa miguu yako, simama. We are going to pray. Nataka kuomba. Nataka kuomba na watu ambao wananiambia, mchungaji, nimepita kwenye mapito magumu na nilikuwa nimekata tamaa, lakini Yesu yule aliyemsaidia Yusufu kuandika Manase, na iandikwe Manase leo. Mungu anisahaulishe taabu yangu. Njoo kwa machozi yako, njoo kwa machozi yako. Najua unapita kipindi cha makesi, cha madeni. Njoo kwa machozi yako mbele za Bwana. Acha Mungu afanye kitu asubuhi ya leo, na wale wanaotusikia pote duniani, acha iandikwe Manase katika maisha yetu. Tunakusubiri kwa haraka, songa mbele za Bwana. Tunataka kuomba. Jesus, inua mkono wako juu. Narudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, Ni kweli nimepita kwenye taabu, ni kweli nimepita kwenye majaribu mengi, roho yangu imekata tamaa, niliona kama umeniacha e Bwana, lakini leo nimesikia neno lako katika mateso haya na katika taabu hii. Leo umesema nami, utanisahaulisha taabu yangu, utanisahaulisha mateso yangu, utanisahaulisha huzuni yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninasimama mbele za uso wako, ninaomba rehema e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Manguvu ya giza, maroho ya mauti, kila laana na maagano ya mateso, kila apizo la mateso na agano la mateso lililofanyika maishani mwangu kwa kujua au kwa kutokujua, leo ninatumia damu ya Yesu, ninavunja maagano ya mateso na laana za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza hivi leo, Manase, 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 Manase kwenye maisha yangu yote, kwenye kazi zangu zote, kwenye huduma yangu yote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba kwa ajili ya maisha yako. Hebu omba wewe binafsi, wakati wachungaji na watumishi wa Bwana wanapoinua mikono juu yenu wakiwaombea wote walioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube popote pale duniani na kwa njia ya radio. Inua tu mkono wako wakati na kuomba. Endelea kuomba wakati watumishi wa Bwana wanapoomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu. Asante maana ni wakati mwingine na majira ya tofauti ambayo umeyakubali na kuyaweka katika maisha yetu, e Bwana. Baba, ndipo ninapokusihi ukapate kuwabariki watoto wako na damu yako ya thamani nenayo mema ukaonekane katika maisha ya watoto wako. Ninatangaza nyakati mpya. Tunaondoa mateso ndani ya watu hawa, kila aina ya taabu ambazo wamepitia, ambazo zimewaletea msongo wa mawazo na kukata tamaa na kuvunjika moyo. Baba, ndipo tunapovunja hivyo vifungo na nira na roho za mateso na huzuni na laana, kila maagano ya kipepo na manguvu yote ya kuzimu tunayasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya damu yako ya thamani nenayo mema na nguvu yako ya kimbingu. Ponya watoto wako hivi leo. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana, uwabariki watoto wako na damu yako ya thamani onekana katika maisha ya watoto wako hivi leo. Tunavunja vifungo vya mateso, roho za laana, nira za kila namna. Tunang'oa mapando ya kuzimu na maroho ya uharibifu, kila aina ya mateso, kila aina ya laana, kila aina ya uhalali wa nguvu za giza na mateso juu ya watu hawa. Pokea uzima, pokea uzima. Magonjwa yaliyoleta mateso katika maisha ya watu hawa, popote ambako wanapitia mateso, Baba, tunayavunja hayo mateso katika magonjwa yao, kila katika miili yao, kila maumivu, mateso ya kila namna, taabu za magonjwa, magonjwa ya kurithi, toeka sasa, achia kwa jina la Yesu. Toeka sasa, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, achilia nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema.
Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako unaotembea mahali hapa. Ee Bwana, tunaachilia nguvu zako za ajabu katikati ya huyo baba, katikati ya huyo mama, katikati ya huyo kijana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zote za giza tunaziharibu, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani. Ee Bwana, pita katikati ya kuanzia kichwani mpaka unyayo mkuu, ukikagua Bwana mshipa kwa mshipa, nyama kwa nyama, pita katikati ya mifupa, pita katikati ya bones, pita katikati ya bone marrow kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Aina zote za kansa kwa majina yake, aina zote za vimbe kwa majina yake, nguvu zote za giza, mapepo ya kila aina yaliyojificha katikati ya mwili yanawapa watu wako mateso, tunalipua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa kuwa unaenda kuleta ukombozi katikati yake. Asante kwa kuwa teso lile unaliondoa katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa umeona lile teso unaliondoa kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kuwa unamuinua katika nguvu mpya ya Bwana, utukufu kwa utukufu ya Bwana. Hata mahali pale anaponyanyasika, hata mahali pale anapoteseka, hata mahali pale alipokosa amani na furaha, Baba unaenda kuleta furaha na amani katika jina la Yesu. Tembea katikati yake kwa jinsi ya ajabu.
Tembea katika familia yake kwa jinsi ya ajabu. Tembea pale kazini kwake kwa jinsi ya ajabu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata wale ambao Bwana wanaomba kwa ajili ya masomo yao, hata wale Bwana ambao wamekosa tumaini katika nyakati hizi, hata wale ambao wamekataliwa, e Bwana Mungu kamuonekanie kwa jinsi ya ajabu. Hata wale wapoteza mitaji yao kamuonekanie kwa jinsi ya ajabu. Hata wale ambao wamekata tamaa kaonekanie kwa jinsi ya ajabu. Asante maana uwepo wako unapita katikati ya kila mmoja sasa. Asante maana nguvu zako zinapita katikati ya kila mmoja sasa. Asante Bwana kwa kuwa umeona mateso ya watu wako. Asante Bwana kwa kuwa umewavika roho mpya na nguvu mpya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu ulio uzima wetu, Roho Mtakatifu ona sirini, kaone siri ya kila mmoja na kuwainua kwa nguvu ya ajabu watu wako watakapotoka mahali hapa, e Bwana, wakakutana na muujiza wa ajabu, wakarudi wakikuimbia sifa na shangwe na kusema tumemwona Bwana, na kusema tumemwona Bwana, na kusema tumemwona Bwana, na kusema tumeona Bwana. Pokea katika jina la Yesu. Pokea asubuhi ya leo, pokea Alhamisi ya Pasaka, na iwe ushuhuda kwako, na iwe ushuhuda kwako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kuwa umetenda na zaidi ya kutenda. Kwa utukufu wa jina la Yesu, tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Asante Bwana.
Wakati huu sasa tutamuomba tena Mchungaji Makenge aombe kwa ajili ya sadaka na kutoa baraka za Bwana. Wachungaji watasimama, watakuwa wakinyosha mikono wakati ule wa kutoa baraka.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye unawaokoa wanadamu katika nyakati ngumu wasizoziweza, wanapokata tamaa, mfalme wa amani. Tazama Bwana, katika fundisho hili ambalo tumefundishwa na mtumishi wako, umemwita mtoto huyu Manase kupitia mtumishi wako Yusufu. Aliyaona mateso aliyoyapitia Bwana katika utumwa ule. Ameyaona kila namna ya mateso kutoka katika familia yake. Ameyaona mateso katika nchi ya ugeni. Lakini mwisho Mungu ukasema Manase kupitia mtoto yule mzaliwa wa kwanza wake. Tazama hata Wakristo hawa na ndugu zetu hawa, mfalme wa amani, wameingia katika nyumba yako hii wakisujudu, wakiabudu, wakisifu, lakini ndani ya mioyo yao kuna uchungu wa kila namna, kuna mateso katika namna, kuna kila aina ya mapito ambayo wanayapitia Bwana. Na sasa Bwana, tunatangaza kwamba ni Manase katika maisha yao, ni Manase ofisini kwao, ni Manase katika mashamba yao, ni Manase katika biashara zao, ni Manase katika vyuo vyao, ni Manase kwa kila jambo wanalolipitia. Asante Baba, hata kwa kuwa wamenyoosha mikono kutolea wewe sadaka katika mioyo yao. Tunajua ya kwamba wamesema kitu katikati ya sadaka hiyo. Bwana ukawabariki, na watakapoondoka hapa kuelekea katika shughuli zao mbalimbali ili kuingiza kipato chao, mfalme wa amani, iwe Manase pia Bwana. Wanapokanyaga hatua kwenda mbele, iwe Manase katika maisha yao. Watakapokutana na maadui zao, iwe ni Manase, mfalme wa amani. Mbariki baba yule, mbariki mama yule, mbariki kijana yule wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, amen. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnamtumikia. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu aongezee nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu ainulie uso wake na kuwapeni amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana wachungaji kwa baraka. Wakati sasa tunaomba tuchukue sadaka zetu. Chukua sadaka yako nzuri unapomtolea Bwana na unapoelekea kazini, na kuwaomba na kukumbusha tena ibada yetu ya leo jioni ni ibada kubwa sana. Itaanza saa 12 kamili jioni. Tafadhali karibu, wakaribishe watu wengine. Hakikisha umetoa sadaka ukiwa unaomba wakati unapoondoka. Mungu akutunze, Mungu akufunike, na iwe Manase katika maisha yako, na iwe Manase unapoondoka nyumbani mwa Bwana, hatua zako zote unapoinuka kutoka hapa, na iwe Manase. Mungu akusahaulishe taabu zako kama Yusufu. Tafadhali sana usiache kufika jioni, jiandae, uendelee kuwakaribisha watu wengine. Mungu awabariki sana. Amen.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa,